Asifiwe. Basi naomba tumshukuru Mungu. Libarikiwe jina lako Mungu wetu uliye hai, Mungu unayetujali, Mungu unayetuwazia yaliyo mema. Peke yako unayejishughulisha sana kwa ajili yetu Mfalme, hata ukitutaka tukutwishe fadhaa zetu zote, kwa kuwa ni Mungu unayejishughulisha sana juu yetu, e Bwana. Kwa kuwa ni Mungu usiyesinzia, kwa kuwa ni Mungu usiyelala usingizi, kwa kuwa ni Mungu usiyewacha mguu wetu hata usogezwe. Libarikiwe jina lako tena kwa ajili ya siku nyingine hii, Mungu uliotukubali tuweze kuwepo mbele zako Bwana. Tunajinyenyekesha kwako Mfalme wa mbingu na nchi. Ndiyo siku yetu ya kwanza, e Bwana wa majeshi, ya kwanza semina yetu hii Mungu. Ni siku ambayo ni limbuko kwako e Bwana. Tunahitaji damu yako e Mungu ikaifunike siku hii e Bwana. Roho wako Mtakatifu akaiatamie siku hii Mungu wa kweli, na kile ambacho Bwana umekusudia kukiachilia kikaachiliwe kwa dalili za Roho na za nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye kama limbuko, Bwana wa majeshi, inaweza ikatutolea tafsiri ya semina itakuwa ya sura gani. Tunajiachilia kwako Mungu. Sisi ndio wale uliosema ninyi pasipo mimi hamwezi kwa neno lolote, mnenaji pasipo wewe siwezi kwa neno lolote, wasikilizaji pasipo wewe hawawezi kwa neno lolote. Kwa ujumla wetu tunajiachilia mikononi mwako, tukisihi Bwana utuhudumie katika Yesu Kristo Bwana, na kushukuru Mungu, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee nipende kumshukuru baba mchungaji mwenyeji, mchungaji hapa mbele, lakini pia na wanasemina wote. Mungu awabariki sana. Amina. Ni furaha yangu kubwa tena kuwepo kwenye madhabahu hii, sio mara ya kwanza. Namshukuru Mungu kwamba Mungu amenipa kibali tena kwa mara nyingine. Kwa wale wasionifahamu, jina langu naitwa Jacob Mbonile, Mnyakyusa aliyeokoka, natoka Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi watumishi wa Mungu, kwa semina yetu hii tutajifunza habari za maombi. Tutajifunza habari za maombi. Mimi huku nimeandika maombi ya kusudi la Mungu. Maombi ya kusudi la Mungu. Kwa nini maombi ya kusudi la Mungu? Kwa sababu kuomba ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba ni kuomba. Wanaoomba kwenye miungu nao ni kuomba. Wale 40 waliopatana kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka Sauli au Paulo ameuawa, nao walikuwa wanaomba. Wanaokwenda makaburini nao wanaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuomba ni kuomba, lakini sisi kwenye semina hii tutajifunza habari za maombi ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema wiki hii kwenye semina hii, na uendelee kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu fulani ambacho Mungu atakiachilia wiki hii. Unajua mambo ya Mungu anafanya kama vile afanyi, lakini ndio anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa mfano Elia alipokuwa anaomba kwamba nimebaki peke yangu na wanaitafuta roho yangu, bora na mimi nife.
Mimi sio mwema kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu akamtumia malaika, akamletea maji ale anywe, maana safari yake ni ndefu. Akala akanywa, akaendelea kuomba tena afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa safari ile aliingia kwenye pango. Alipoingia kwenye pango kule, kulipita ishara kama nne. Tatu zilikuwa na mshindo zenye mbwembwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilipita tetemeko likapasua vya kupasua. Biblia inasema Mungu wala hakuwemo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilipita kimbunga kikaezua mpaka majengo, wala Mungu hakuwemo. Lakini ikatokea sauti nyororo. Eliya alipotega sikio akaonekana Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kumaanisha kitu gani? Yaani Mungu anafanya jambo kama vile hayupo, lakini ndio yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi wanaohitaji mshindo na vituko hawezi kutulia, kwa sababu wao wanataka mikiki mikiki. Mungu sio wa mikiki mikiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fikiria hata kuokoa kwenyewe hakulazimishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kabisa kwamba wewe ukiokoka, mimi nikiokoka ninapata uzima wa milele, ninaokolewa dhidi ya nguvu za giza, lakini bado hakuforce. Ukiamua kukataa anakuacha, ukiamua kukubali anakukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hebu tuombe Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya, anategua kamtego kadogo sana ambako shetani amekatega, lakini ndio kenye kukwamisha maisha yako. Na akikategua kale kamtego, maisha yako hayakwami tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, tuone Mungu anasema kitu gani kwenye semina hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kusudi la Mungu. Nimewasema hivi kwamba maombi ni maombi tu. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu kile cha Yakobo ile sura ya 4, yanazungumzwa maombi. Anasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba ni kuomba. Hata aliyepiga magoti ambaye anaomba vibaya, naye akitokwa jasho pale, ukimuuliza ulikuwa unafanya nini, anasema nilikuwa naomba. Asipopata majibu, na yeye ni miongoni mwa watu wanaomlaumu Mungu. Kwa nini Mungu, nimeomba sana ila sijapata? Huyu Mungu anasema wanaomba vibaya. Ukienda kwenye kitabu cha Isaya 58 anazungumza, anasema hii saumu sio saumu niliyoichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uko mfungo ambao watu wanafunga ambao Mungu hakuchagua. Sasa naye amefunga, purukushani zote za kufunga naye amekumbana nazo. Mwisho wa kufunga kwake anatarajia majawabu, anakuta ni sifuri. Anaporudi kumuuliza Mungu, Mungu anamwambia sio niliyoichagua, ipo yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo yenyewe. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 9, tuanzie hapo juu ya maombi ya kusudi la Mungu. Mathayo sura ile ya 6, tusome ule mstari wa 9. Anasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya maneno ambayo Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake katika Mathayo 6 mstari wa 9 yanajibu swali ambalo wanafunzi wa Bwana Yesu wamekwenda kwa Yesu. Wanamwambia Yesu, tumeona wanafunzi wa Mafarisayo wanavyoomba, tumeona wanafunzi wa Yohana wanavyoomba, Hatuhitaji kuigiza, hatuhitaji kukopi, tunahitaji na sisi utufundishe iliyo original yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana walibainisha kwamba staili ya wanafunzi wa Mafarisayo inatofautiana sana na staili ya wanafunzi wa Yohana. Sasa tushike lipi? Ngoja tuende kwa Bwana wetu atufundishe ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anapokwenda kuwafundisha wanafunzi wake, ambao wanafunzi wa Yesu ndio tulioko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza Yesu anachosema. Anasema bali ninyi. Unasikia watumishi wa Mungu? Lile neno bali ninyi, kwa mlivyo, kwa mlichokibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna mnavyotakiwa kuomba, hamuhitajiki muombe kama wanavyoomba wanafunzi wa Mafarisayo, hamuhitajiki muombe kama wanavyoomba wanafunzi wa Yohana, bali ninyi salini hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kale kakipengee tu ka bali ninyi kanatutosha kusafiri safari wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kutuambia hivi kwamba kwanza maombi ya kusudi la Mungu yanajengwa kwenye mahusiano. Mungu ni nani kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wapendwa tulio kwenye ndoa, kwa mfano wewe ni mwanamke umekwazana na mume wako, alafu anataka kuondoka, unamwambia dadi, naomba hela ya vocha. Hivi inaingia akilini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mpaka unaizungumza habari za hela ya vocha, lazima mahusiano ya wewe na huyo bwana yakae sawa. Mkiwa katika vurugu, alafu naomba hela ya kifurushi, kama hajakutolea tusi, shukuru. Kama hajakutazama tu kwa macho, shukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watoto kwa wazazi wao, haiwezekani mama unaagiza mtoto naenda sokoni, piga deki, chochea maharage. Yeye badala ya kupiga deki na kuchochea maharage, anaenda kwenye mdunguano kule nje, maharage yanaunguliwa, deki hapigi, maji hachoti. Ghafla mama unatokea sokoni, unapoagana na jirani yako mliotoka wote sokoni, sasa kwa heri tuonana kesho, mtoto anasikia sauti yako, ndipo kumbukumbu za maharage zinakuja, kumbukumbu ya deki inakuja. Sikiliza, kama alikuagiza ukamletee pipi, hakimbilii kusema pipi iko wapi. Anaanza kuzurura zurura upenduni kwa sababu hajafanya kile alichoagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kutaka pipi lazima kujengwe kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema habari ninyi salini hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo maombi ya kusudi la Mungu yanajengwa kwanza kwenye mahusiano. Mungu ni nani kwako na wewe ni nani kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mstari mmoja naupenda sana kwenye kitabu cha Waebrania. Unazungumza habari za wewe kumjua Mungu, lakini sana sana wewe kujulikana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti ya wewe kumjua Mungu na Mungu na wewe kujulikana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nitolee mfano hivi. Hivi hamjawahi kuona binti anazaa nyumbani? Sawa jamani? Kijana wa kiume anawafahamu wazazi wa binti, ila yeye hajulikani kwa wazazi wa binti. Haipo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatutaka hivi kwamba tunatakiwa tumjue, lakini pia tujulikane na yeye. Uombaji wetu ili ulenge kwenye kusudi la Mungu lazima utengeneze mahusiano. Ndiyo maana maandiko yanasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wapendwa wengi wanapiga sarakasi hapa.
Pana tikitaka nyingi hapa. Utakuta mtu hashughuliki na habari za kukaa ndani ya Kristo, hashughuliki na maneno ya Kristo kukaa ndani yake. Utakuta sema Mungu umesema ombeni lolote. Usikate kipande. Anza inapoanzia sentensi inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ndipo ombeni lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi sarakati za kuanzia juu kwa juu, kuanzia kipande, yani una mgonjwa nyumbani, si mtoto, si Mungu amesema ombeni lolote. Hapa aliwaambia bali ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Sikate kipande. Kate kipande.
Nakwambia hapa pana utamu wake, pana mtego wake. Yaani kama kuna kastaili fulani ambako hauko vizuri, Mungu hajakuwa baba yako, kana kata ule uwepesi wa kwenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama kale kauhusiano wako na baba yako kako vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani nataka nikwambie ni kama watoto. Yaani watoto wanavyomwamini baba, hata mbwa akibweka ana uwezo wa kusema mbwa atakusemelea kwa baba. Asijue naye baba anaogopa mbwa. Yaani mtoto akimtazama baba yake kwanza anaona ni bonge la tajiri, ni bonge la Tyson. Yaani haamini kama baba yake kuna mtu anaweza akampiga. Haamini kama baba yake kuna jambo linamshinda. Ndio maana unapoondoka anaweza akakuagiza kaniletee ndege. Asemi hizi ndege hizi tunazokulaga hizi ya abiria. Kumbe wewe hata kilo ya sukari ndani haipo. Cheki mkwara tuna, usijali mwanangu, takuletea. Kwa nini anaagiza habari za ndege? Anaamini kabisa kwamba wewe hela za kununulia ndege unazo. Yaani anakushangaa kwamba mko kwenye nyumba ya kupanga, nafikiri tu wewe unapenda. Lakini ukweli wa kwamba una hela, yeye anaamini unazo. Ndio maana ni siri yetu wazazi kujadiliana chakula kikiisha. Yaani mwanza kujadili mbele, eti mbele ya watoto, hey, sisi tunafanyaje? Mchele umeisha, sukari imeisha, hatuna hela. Mnaye kujadili mbele ya watoto. Ila vikiwepo kujadili tupike nini? Ha, hilo ni jepesi. Tule pilau, tule nini? Yaani ile ni jepesi mbele ya watoto. Lakini yanapokuwa nega, yanapokuwa yamegeuka, yamekuwa kwenye udhaifu, hatujadili mbele za watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali ninyi salini hivi. Waache wengine staili wanavyoomba. Ametoka kuua anaweza akaomba. Ametoka kuzini anaweza akaomba. Lakini ninyi salini hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mnakopeleka haja zenu hampeleki kwa jirani, hampeleki kwa mzazi, mnapeleka kwa aliye juu. Sasa ili aliye juu awajibu, lazima uhusiano wenu ukae sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu muombaji wa kusudi la Mungu, cha kwanza analinda uhusiano wake na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Asingependa kuwe na itilafu yoyote kati yake na baba yake. Na ndio maana unakuta kwenye maombi yake angependa kutanguliza maombi ya utakaso. Anajua hajui kama amekosea, lakini kuna namna fulani anatanguliza maombi yake ya utakaso. Nini? Anatunza uhusiano wake na Mungu wake, awe baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi ya kusudi la Mungu, jambo la kwanza, yanajengwa kwenye mahusiano. Yanajengwa kwenye mahusiano. Siku moja Yesu amemponya kipofu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, Yohana 9. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alivyomponya yule kipofu ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa, watu wakataka kumfanya yule kipofu asimwamini Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamwambia mpe utukufu Mungu. Mwenye dhambi hawezi kukuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Lakini yule bwana kuna kitu ambacho alikaza. Akasema ninachojua Mungu hamsikii mwenye dhambi. Mungu hamsikii mwenye dhambi. Sasa kama nimeponywa, ninachoamini huyo sio mtu wa kawaida. Wanapokazana kumuuliza sasa, mnataka na ninyi muwe wanafunzi wake? Ninachojua mwenzenu nilikuwa kipofu, sasa naona. Huyo aliyeniponya, huyo aliyeniponya huyu, sina namna ya kujiachanisha naye. Walipowageukia wazazi wake kuwauliza, wazazi walijua nani imemponya, ila kwa sababu wakimkiri huyu mponyaji kwa itikadi za Kiyahudi wanatengwa. Wakasema ni mtu mzima. Ingekuwa ndio wakati tunaompeleka kliniki yule tungemjibia. Maana hata kwa manesi tulikuwa tunataja majina yake. Lakini sasa ni mtu mzima, meno 32 kinywani mwake, aseme mwenyewe. Biblia inatuambia kwamba yule mtu alipokuwa anaponywa na Yesu, Yesu akaondoka mbele yake. Kwa hiyo alikuwa hajamuona Yesu. Kasome sura ya 9 Yohana Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kianzia ule mstari wa 13 tutapata hiyo habari. Baadaye Yesu akatokea, anamwambia, unamwamini aliyekuponya? Akasema ningemuona. Aisee, napenda kumwambia unayemuona ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesi ikaisha pale pale. Gumzo la Mafarisayo liliendelea. Sasa ninachokipenda kwa huyu mtu alipokuwa anasema, akasema hivi, ninachojua Mungu hamsikilizi mwenye dhambi. Manake maombi yanajengwa kimahusiano. Haleluya. Ngoja niseme kingine. Hujaona watu wengi kwenye nchi hii wanavyomuelezea rais, chochote kile mama, chochote kile mama. Usifikiri wanapenda. Wengine wanajinadi. Hapa nikisema kinyume naweza nisiteuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kule kwenye jimbo langu jina langu likashinda, lakini napokuja kuchakata huku huenda nisipitishwe. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo yani mama wanamueleza kama mzuri, na ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamueleza, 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 lakini mule ndani, mule ndani, mule ndani, mule ndani kuna wengine wana vitu fulani, lakini ili sasa kwa kutetea ugali lazima waeleze vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wangapi akina mama mmewahi labda katoto kadogo kamae kwenda kuchota maji alafu kaanza kukasifia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kalichota maji kwenye dumu la lita 5 yakawa robo, sasa ukaanza kukasifia, unakasema majina ya kule kwa mama yako, si kwa baba yako. Katoto kale utakuta kanatafuta jaba liko wapi. Kakaliona jaba kanamimina ile robo iliyokuwa kwenye lita 5 kwenye jaba, alafu hakapumziki, kanajibeba tena bombani. Kwa hiyo hakataleta tena robo. Hata kama kidumu kile kinaanza kuwa kizito, bora kakakote, kakafi. Hata mkisema tumpokee, hakako tayari kupokelewa, hata kama kamechoka. Kanahitaji kakafikisha maji mbele ya mama, mama tena kakasifie. Haleluya! Ni mtoto mdogo ambaye haelewi maana ya sifa ni nini, lakini napenda kusifiwa. Nataka nikwambie Mungu wetu ni wa ajabu sana. Mahusiano yako na Mungu yakiwa ni mazuri, unamwona ni baba yako, unamtukuza kama baba yako, lazima, lazima, lazima kila unachokitaka kwake ukipate.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maombi ya kusudi la Mungu, jambo la kwanza siku zote yanajengwa kwenye mahusiano. Nani kasema? Yesu. Bali ninyi salini hivi: Baba yetu.
Jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la pili kwenye maombi ya kusudi la Mungu. Jambo la pili kwenye maombi la kusudi la Mungu linatanguliza vipao mbele vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi ya kusudi la Mungu yanatanguliza vipao mbele vya kimungu. Ndio maana kwenye kitabu cha Yakobo anasema mnaomba wala hampati kwa sababu mnaomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mathayo anavyokoti Yesu alichosema, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Mungu liinuliwe. Asante mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisikize vizuri mtumishi wa Mungu. Nimekwambia mambo ya Mungu kana kwa kajambo kadogo sana. Mngekuwa mmekulia vijijini ningewatolea mfano mmoja. Lakini wala mnaofahamu. Mmewahi kuona mtego? Mtego ambao labda unataka kutega panya, sijui panya buku, mnaita panya buku sijui. Yaani mtego unakuwa na upo mtego kama mtego. Sasa ili ufyatuke ule mtego, kapo kakipengele kadogo sana tu, kadogo, ukikagusa kale. Ndio maana unakuta kwamba saa zingine huyo mnyama au ndege anayekwenda kunaswa pale hashughuliki na vimiti vile vilivyosimika kule. Yaani akasogelea tu kale kaeneo kadogo tu akagusa vibaya, miguu yote imenaswa. Utaruka vitu vyote alivyokuwa anavifuata pale viko pale, hajadonoa hata kimoja. Kakamatwa nini? Kagusa kaeneo kadogo tu kakafyatu. Nataka niko vipi? Mambo ya Mungu kaeneo kadogo tu ambako ndiko shetani anaweka gogo pale. Unaweza ukasota miaka nenda rudi, lakini ni kakigogo kadogo sana kako hapo. Ukikajua tu kakategwa, kila kitu kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafikiri nakutania, siku moja Ibrahimu amemfukuza Hajiri pamoja na Ishmaeli. Wameelekea huko porini walikoelekea, maji yakaisha, mkate ukaisha. Walibanwa na kiu kiasi cha kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akambeba mtoto akampeleka mbali kama kule, asishuhudie anavyokufa. Picha ya kwamba mtoto ataishi tena ikawa imepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto alipomtua kule, alipopiga kelele, malaika mbinguni akasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwendea yule mwanamke Hajiri, unafanya nini? Geuka. Yaani pale pale pakuwepo, kumbe kuna kisima cha maji. Kufungua macho, kisima cha maji hapa. Lakini ndio anapotaka kufia. Sikiliza mpendwa, unataka kufia kwenye chemichemi za maji. Unataka kufia kwenye baraka zako zimekuzunguka kulia na kushoto, lakini leo Yesu atupe neema tukategwe kale maji yaonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mchezo ambao shetani anachezea lazima uteguliwe, tuone baraka zinazotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kusudi la Mungu, jambo la pili, yanatanguliza kusudi la Mungu, yani yanaweka vipao mbele vya kimungu. Yani kwa mfano, mimi napotaka kumwombea mama mchungaji hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, nikimwombea kutokea kwenye moyo wangu, ninaweza nikajivuruga. Kwenda juzi nilikopa hela akunipa. Kwenda juzi nilipokuwa namsalimia alikuwa busy anaongea na mtu mwingine, hakuitikia haraka haraka kwa upande wangu. Sasa nikianza kuomba kutokea kwenye moyo wangu, naanza kujaji vitu vingi, mama yule ana kiburi, mama yule anapendelea. Sikiliza, unapotaka kumwombea mtu, muombee kutokea kwenye moyo wa Yesu. Unasikia? Muombee kutoka kwenye moyo Mama zetu, wengine shangazi zetu, wengine wachawi. Muombee kutokea kwenye moyo wa Yesu. Lakini ukimwombea kutokea kwenye mazingira ya mahusiano yako na yeye, utachemka tu. Ndio maana siku moja wanafunzi na Yesu wakawa wanakwenda Yerusalemu. Wale wanafunzi wa Yesu wakajua kwa namna tulivyomkubali Yesu, alivyoponya wagonjwa wetu, alivyofufua wafu wetu, huyu ndiye pekee, huyu ndiye anayestahili kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walitarajia popote wanapokwenda Yesu ashangiliwe kama wao wanavyomshangilia. Hasa alipokwenda Yerusalemu wakagundua mambo yamekuwa kinyume. Yesu anapita, mwingine anamenya viazi, mwingine anapepeta mchele huku. Yaani wako bize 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 tu, hawashughuliki na Yesu. Yohana akaenda akasema, Yesu, sisi tumekuamini kiwango kikubwa, tunajua umekuja Yerusalemu, utaponya wagonjwa, utafufua wafu, hawakupokei, kila mtu yuko bize. Hebu tuagize moto ule alioagiza Elia. Akasema, hamjui roho iliyoko ndani. Ni kweli hawajanipokea, ni kweli hawajanishangilia, ni kweli hawajanifurahia, lakini mungejua nimekuja kwa ajili ya hao watu. Maana Yesu anasema hivi kwamba ninao kondoo wengi sio wa zizi hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imenipasa niwatoe huko waliko waje huku. Haleluya, haleluya. Moyo wa Yesu unataka hata hao walio bize wasiomtaka, anataka awavute waje huku. Akili yetu inataka iwaagizie moto wateketee. Ukiomba kutokea kwenye moyo wa Yesu, kuna staili utakayomwombea vizuri jirani yako hujawahi kuona. Ukiomba kutokea kwenye moyo wa Yesu, utamwombea vizuri wa shangazi yako anayetuhumiwa uchawi eti kwa sababu macho mekundu, kumbe hata sio mchawi, ni kwa sababu hana gesi nyumbani, wote wanaotumia kupikia ni magunzi, moshi unakuwa mwingi, moshi utamfanya mazuri macho. Sasa wewe tayari magunzi yale yaliyoharibu macho ya shangazi unasema uchawi. Unakuja hapa, Mungu umesema msimwache mchawi aishi, ninakanyaga, ninamnyonga. Kweli. Wakati mwingine unajiuliza, hivi haya maombi ninayoomba, Yesu aliwahi kuomba wapi? Aliwahi kumwombea nani? Yaani ukigundua Yesu hakuwahi kufanya, ujue hicho kinachokuongoza sio roho njema, na hautapata matunda. Na hata kama akifa, sijui amekufa kwa ajali sio kweli. Yaani amekufa tu mengine, kisha Yesu aliyojibu hayo. Yesu hawezi kushughulika na mitakataka hiyo. Aliwabomea live. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwabomea live. Wengine wameenda, Yesu, mimi niweke mkono wa kulia, mwingine wa kushoto. Hey. Hakushughulika nayo. Mama amekwenda anasema, Yesu, umeongozana muda mrefu na watoto wangu. Nimekubali wakufuate wewe. Wameacha kuchunga ng'ombe zetu, wameacha kulima mashamba waliokuwa wanalima, nimewaruhusu wakufuate. Lakini Yesu, sijui kama nitakufa lini, naomba hata nikifa, huyu mweke kushoto, mwingine kulia. Yesu alisema ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hayo mambo yako kwenye ufalme wa baba yangu, wala mimi hata sishughuliki nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yako mambo tumejiburuza, tumejivuruga. Tena saa zingine yametuchosha, yametuibia muda. Tatizo ni kwamba mfumo wa vile tunavyoomba. Sikiliza vizuri. Nimekueleza pointi mbili. Ya kwanza, maombi ya kusudi la Mungu yanajengwa kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini la pili, maombi ya kusudi la Mungu lazima uombe kutokea moyo wa Kristo. Kristo anaonaje hicho? Yesu asifiwe sana. Anataka kiweje hicho kitu? Anakipenda kwa kiwango gani hicho kitu? Niliwahi kumsikia mtu mmoja Alikuwa anafanya huduma na wenzake. Sasa ghafla kiongozi aliyekuwepo pale kukawa na vitu fulani fulani ambavyo haviko sawa. Yule bwana alikuwa jasiri, kakaa naye pembeni yule kiongozi, bwana, haya mambo hayako sawa, haya mambo hayako sawa, haya mambo hayako sawa. Baada ya kuzungumza kwa muda mrefu, yule mtu anakwenda tofauti, anakaidi, anamtengenezea na jumbe saa zingine za kuponda. Yule mtu akaamua kuhama, sio dhehebu, lakini alihama mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa mfano, anatoka Dar es Salaam anaenda Morogoro. Tafsiri yake hawezi akawa karibu na hawa siku zote kama siku ya mwanzo. Siku moja ametoka kule alikohamia awatembelee ndugu zake, akakuta wako kwenye maombi. Yule kiongozi amewaambia wale watu waliobaki pale, yule mtu ameshaondoka, tunyang'anye vipawa vyote, aende kule mtupu. Wale amina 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 amina, tunakuabudu, wanataka kunyang'anya vipawa. Kumbe yule amekuja ili awasalimie ndugu zake. Ndugu ndio wamepanga kunyang'anya vipawa. Yuko hapo nje ndio wameanza wako kuabudu, nitulie kidogo. Wakimaliza kuomba ndio niingie. Akakuta wanamtaja mpaka jina lake, tunanyang'anya, tunanyang'anya, huko anakokwenda awe mtupu, huko anakokwenda asifanikiwe. Wakanyang'anya, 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 wakamaliza. Baadaye Bwana yamshukuru Mungu na kujadiliana mawili matatu, akawa anagonga mlango. Anafika pale, unafahamu sura walimpokeaje? Kuna dada mmoja kwetu kule, lilikuwa igizo. Alipotaka kuolewa na bwana mmoja, kumbe matokeo yametoka ya kwenda kusoma ng'ambo yule dada. Sasa mwanaume akakataa, akasema mimi siwezi kusubiri mpaka ukasome kule urudi hiyo miaka wakati na kusubiria. Niko nakwambia ukweli, nitaoa. Basi yule akaamua naye kwenda kusoma ng'ambo, huyo akaoa. Yule alikotoka ng'ambo akakusudia kwamba yule ni mume wangu, kwa akaamua ivuruge ile ndoa. Alichokifanya, akikutana na mwanaume anamwambia shemeji, wifi yangu amekusudia kufanya hivi. Akikutana na kaka hivyo akawa anataka kuwa. Sasa siku moja kumbe kaka amegundua naye tuvuruga ni huyu anayeniita kaka, mke wangu anamuita wifi. Kaoga, kajifanya anaenda kazini, kazunguka njia nyingine, karudi, kalala chumbani. Yule kama kawaida akaja. Nikwambie wifi, kaka leo alivaa nguo hivi na hivi, akasema ndio. Amepita pale nyumbani kwangu kwetu, Kasema hiki na hiki, kumbe shemeji yuko, wifi yuko, kaka yuko ndani. Kasema hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kweli hapo wifi mtu kamwandalia chai. Sasa anaanza kunywa chai, yule kaka anatoka chumbani anakuja sebuleni. Chai ndo amekunywa mdomo huu. Sura aliyoionyesha kwa kaka, sura aliyoionyesha kwa wifi, sura aliyoionyesha kwenye chai, ndivyo zilivyokuwa sura za waliokuwa wananyang'anya vipawa alipoonekana yule waliokuwa wanamnyang'anya. Sikiliza, mpaka hivi ninavyoongea hivi, yule aliyekuwa ananyang'anywa ndio anawika mikoa mbalimbali, anakwenda huko, anakwenda huko, anakwenda. Wanyang'anyaji ndio hawaeleweki mpaka hivi leo, hata kwenye masuala ya nyanya kuuza hawako, lakini ndio waliokuwa wananyang'anya. Sikiliza, kuna vitu tunavifanya mpaka na shetani anatucheka. Wewe hivyo vipawa unavyovinyang'anya, ulimsaidia Mungu kuviweka kwa huyo mtu?
Hapo sasa.
Kwamba Mungu ndo unajua kuna watu wengine wamejipasisha, wamejifanya mawakala. Mama mchungaji, ukiwa na hela kwenye simu, kama hujampata wakala, unaweza kulala na njaa.
Kweli kabisa.
Unazo milioni kwenye simu, lakini wakala wa zitoke zije sasa physical, yani zianze kushikika.
Hayupo wakala, utalala na njaa. Sasa kuna watu wengine wamejibatiza kuwa mawakala, eti hatuwezi kumwona Mungu bila wao. Subutu. Labda Mungu akija kiusa, lakini kama ni yule aliyeziumba mbingu na nchi, hanaga wakala zaidi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwabudu katika roho na kweli.
Amina.
Mtu yeyote akikuwekea kikwazo mbele, akikuwekea kikwazo mbele, wewe mtazame wakala Yesu Kristo, na kuambia zitachomoka hizo hela wakati kuna mtu hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tu kwenye simu yako ukifika kwa wakala, kumbuka namba ya siri tu.
Amen. Amina.
Wewe kumbuka, hata mtu akikusemesha hazitoki, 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 anashangaa ti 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 ti, namba yako ya siri 12 12. Kwa yeye amekaza na hazitoki, hazitoki, anashangaa yule wa kazi, umetoa na kiti sasa. Hazitoki, hazitoki. Wewe hapo unaenda kununua mchele, unaenda kununua kitimoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauhangaiki. Kwa nini? Kwa sababu unaijua namba ya siri. Tuijue namba ya siri ya Baba yetu aliye mbinguni. Huku duniani kumejaa vituko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maombi ya kusudi la Mungu.
Amen.
Tukiomba hayo maombi ya kusudi la Mungu, ukifunga kwa mfano siku 7, badala ya kukonda utakuwa unanenepa. Ndio Biblia inavyoeleza. Badala ya kupauka utakuwa unang'aa. Ile Isaya 58 inasema kwamba saumu niliyoichagua ndiyo hii. Anaielezea, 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 anasema ndipo utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utukufu wa Mungu ukikufunika kama mchungaji, utaonekanaje umepauka? Tatizo linakuja, unataka kuomba wakati mahusiano yako na Mungu hayako vizuri. Unajua mahusiano yako na Mungu yasipokuwa vizuri, utaamuriwa na yeyote uingie kuomba. Yaani atakuamuria mtu yeyote. Mimi nina eneo fulani nimenunua Kibaha kule. Sasa ametokea mtu mmoja akawa ananisumbua sumbua. Siku moja akachomoa bikoni kwenye lile shamba, alafu akaenda kwa fundi nguo akaokota vitambaa vile vipande vya nguo vile vile vyeusi, vyekundu, vyeupe na vichupa. Kwa hiyo alipochomoa ile bikoni ile pale kwenye shimo, ameifunga chupa vile vitambaa, kingine chekundu, kingine cheusi, kingine cheupe, kaviweka pale. Sasa aliyeniuzia anapokwenda kuangalia anavikuta vile vichupa vina vitambaa. Akaniambia, unajua alichokifanya huyu mtu? Amefanya hiki na hiki na hiki. Nikasema kama ni uchawi bora unimalize mimi mwenyewe niliyemuuzia, lakini usimguse Mnyakyusa wa watu. Nikasema wewe, yaani ningekuja hapo usingenigusa. Hiyo ni vitambaa tu vya fundi nguo, wala haviwezi kunifanya chochote. Unanisikia? Siku ya siku nikaenda nikavikuta, nikavipiga na mateke. Mpaka leo nimeenda kule shambani nimekishika kitambaa fulani hivi, kichupa kile kina vitambaa, nikawa namuonyesha kijana wangu, ona vichupa hivi. Sikiogopi kile kichupa. Unanisikia? Sikiogopi kwa sababu ninamjua niliyembeba.
Amen.
Unanisikia?
Amina.
Sasa kuna wakati mwingine kwa kuto kumjua uliyembeba, kukiona kile kichupa unapanga tatu kavu. Biblia inasema ndipo Roho Mtakatifu akamuongoza Yesu kwenda nyikani kuomba. Unasikia mtumishi wa Mungu? Yaani sisi maombi yetu tuombe kutoka Januari mpaka Disemba, lakini tuongozwe na Roho Mtakatifu. Zisituamulie hofu, yasituamulie mashaka, zisituamulie vitisho vya shetani.
Amen.
Yaani hadi mtu amepita, ati mchawi kapita hapo sijui na kitenge kajivuruga vuruga, naingia kuomba. Nini kapita mchawi? Wewe, yaani atakukuonesha. Yaani wewe fungaga na kuomba mchungaji anapokwenda Uganda, fungaga na kuomba watumishi wa Mungu wanapohubiri huko ndio fungaga na kuomba. Hivi vituko vingine vile, yaani unatakiwa ukidharau tu huko.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Sisemi tusiombe. Kwa hiyo nikwambie hivi, maombi yako kwenye mfumo wa kimungu. Unasikia?
Amen.
Na ndiyo njia ambayo Mungu ameiweka ya sisi kuwasiliana naye, lakini ya kutupatia tunavyohitaji kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu ambaye kama ni mwana wa Mungu na ni Mungu alikuwa anaomba. Anasema nimekuja kuwaonyesha kielelezo, manake muwe mnaomba. Haya. Una habari kwamba Petro alipokamatwa ili kesho auawe na Herode, alitangulia kukamatwa Yakobo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi kwamba Herode akamkamata Yakobo akamuua. Alipoona amewafurahisha Wayahudi akamkamata na Petro. Sasa wakati amekamatwa Yakobo, hatusikii hatua yoyote ambayo kanisa ilichukua akiwemo na Petro. Petro alipokamatwa, kanisa likasema tukilala kama tulivyolala kwa Yakobo, Petro atakufa. Akifa Petro, Yohana atakuja kufa. Akifa watakufa kina Filipo, kina Andrea, tutabaki na kina nani? Wakasema tuwemo. Bwana Yesu asifiwe sana. Herode ametangaza lake kule na wao wakatangaza cha kwao. Kilichomvusha Petro ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa liliomba. Kwa hiyo sifundishi maombi, sifundishi kutokuomba, nafundisha tuombe sana. Lakini tuombe kwenye kusudi la Mungu. Tuombe kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Siku moja nilisikia ushuhuda fulani hivi, kuna bwana mmoja alikuwa kwenye ndege. Sasa rubani kumbe ndege injini moja imefeli. Kwa hiyo wahudumu wa kule wakaarifiwa, ikabidi warudiwe hawa abiria, jamani, kila mtu amwombe Mungu kwa imani yake, injini moja imefeli. Basi wakakuta watu wote wanaomba, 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 kila mtu kwa Mungu wake anavyomjua. Kuna mmoja mule kwenye ndege akafyatua gazeti akaanza kusoma. Wenzake wanajikanyaga, wanasimama, kareti zote, walifanya vituko vyote, yeye anasoma. Baadaye rubani akasema, kuangalia, akasema ni kama imekaa sawa. Kawaambia imekaa sawa ile injini. Watu wakatangaziwa, wakaanza kufurahi, si nini na nini. Sasa wale waliokuwa jirani na msoma gazeti wakagundua huyu ndio mchawi wa safari yetu. Anaroga injini ya ndege ambayo naye yumo humo humo. Kumbe mwenzao alianza kungurusha maombi toka nyumbani, kaonyesha ushindi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ameingia kule kwenye ndege, wanapotangaza habari ya injili kufeli, yeye ni kama mechi ya marudio. Maana kuona mechi ya marudio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama timu yako ilishinda, ndio ilishinda. Wakikuletea mechi ya marudio, hata kama kuna mchezaji mmoja upande wenu kapewa kadi, hautatetemeka kwamba tutafungwa kwa sababu amepewa kadi. Matokeo yalishatoka, alishashinda, hata kama mchezaji alipewa kadi. Sikiliza mpendwa, tuombe, tuombe ili maisha yetu yote kikitokea cha kutokea itokee kama mechi ya marudio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Tusio washamba na matukio yanayotokea.
Amen.
Shetani tunaasa padogo sana.
Amina.
Anatuletea kituko fulani hivi, unaanza kuhangaika na kituko, ndio anakupotezea uelekeo. Shetani anatakiwa, Biblia inasema hivi, hatukosi kuzijua fikra zake. Manake sisi tunaenda masafa ya mbali kumliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye anapowaza, unaitwa nani? Jennifer. Anapowaza kwamba kesho Jennifer nitamsababishia ajali ya pikipiki. Jennifer, tangu jana umeachilia damu ya Yesu popote utakapokuwepo, na Biblia inasema kwamba tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo uko ushindi kwa damu ya mwana kondoo. Tangazo la shetani linabatilika kwa Hamnielewi. Ngoja nikueleze. Maombi ya kusudi la Mungu, maombi ya kusudi la Mungu, ukizingatia uhusiano wako na Mungu, ukizingatia, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuomba kutokea kwenye moyo wa Mungu ambao unakutangulizia vipaumbele vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotokea, unisikize vizuri. Nitakipa jina baadaye, lakini unisikilize. Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12, nilikuwa nakueleza habari za Petro alipokuwa amekamatwa, sawa? Kutoka mstari wa kwanza unaeleza habari za Yakobo, ukija ule wa 5 sasa unasema ndipo kanisa likaomba kwa juhudi wakati Petro amekamatwa. Sasa usikilize. Biblia inasema hivi kwamba wakati Petro amekamatwa, kwanza alifungwa minyororo miwili. Sawa? Sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ili kumlinda Petro, kumdhibiti Petro, kawekwa gerezani. Wakaona haitoshi, vikaandaliwa vikosi vinne vyenye watu wanne wanne. Wako wangapi? 16, sawa? Kwa hiyo kuna minyororo miwili, kuna gereza lenye milango yake, alafu kuna watu 16. Biblia inasema kwamba Petro alilala katikati ya maaskari wawili. Kwa hiyo 16 ongeza wawili. Ulikuwa utitiri wa watu wanaomlinda Petro. Kanisa likaomba kwa juhudi kule. Sawa? Kanisa lilipoomba kwa juhudi, Mungu akasikia, akamtuma malaika. Alichokifanya malaika, akaenda akamgusa ubavuni Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akashtuka, yuko katikati ya maaskari. Anaambiwa kwamba kwanza Biblia inasema kwamba chumba kizima kilifunikwa na nuru. Kwa hiyo Petro anamuona malaika, anaona na nuru, anaambiwa ile kabla hajaanza kusemeshwa, minyororo tu yenyewe ikamdondoka. Ilipomdondoka akaambiwa vaa viatu vyako. Jamani, hivi kuvaa viatu utakuwa unanyata nyata? Kwani ulilala vilikuwa miguuni kule kule, yani mwisho wa miguu. Bila shaka alipovua vilikuwa kule. Manake jamaa alikanyenyuka. Hizi njemba zimechapa usingizi. Kavaa viatu, akasema vaa na shati na nguo yako. Akavaa, nifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanisikia? Yaani kanisa limeomba, upande wa Mungu kuna vitu vinaendelea, upande wa shetani wamechapa usingizi. Unanielewa? Unanielewa? Upande wa Mungu kuna vitu vinaendelea. Petro anavalisha minyororo inamuondoka, anavalisha viatu, anavalisha vazi, anamfuata malaika. Milango inafunguka, hakuna askari anayeshtuka. Na milango ya gereza, kama mwahi kwenda gerezani, kama mwahi kufungwa au kama mwahi kumuona aliye mwahi kwenda kuona waliofungwa, mlango wa gereza ni mzito. Kwa hiyo staili ya kufunguka lazima una makelele. Alafu wakati wa kufunga hakuna aliyeshtuka. Nini? Liko wingu la Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Unisikilize vizuri. Omba maombi ya kusudi la Jehova ili upande wako mteule kuwa na mambo yanaendelea ya kimungu, upande wa giza walale. Bwana Yesu asifiwe sana. Upande wa giza wasio na cha kufanya, lakini upande wako mwana wa Mungu kuna vitu vinavyoendelea vya mawasiliano yako na Baba. Sasa bahati mbaya ni changes. Unakuta kwenye giza kuna vitu vinavyoendelea kwa watoto wa Mungu wamelala. Na anasema walipolala usingizi, adui akapanda magugu. Tumekuja kwenye semina hii. Kule ndiko walale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule ndiko walale. Na kama huku kulikuwa na magugu, pando lolote ambalo hakupanda Baba lazima ling'oke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sehemu, sio semina ya kuburudishana, ya kupakana vya kupakana. Tunalishana neno la Kristo. Ukitoka mahali hapa ni mwingine, nyumba yako ni nyingine, ofisi yako ni nyingine, uzao wako ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimekwambia hivi, tukitegua padogo tu, yani iko hivi, unaposikia risasi imempiga mtu, usifikiri yule mfyatuaji alisukuma bunduki.
Aliweka tu kidole mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akafanya hivi. Kilichofyatuka pale kimepasua kichwa cha mtu, ubongo umeenda nje. Sikiliza, ndivyo Mungu anavyofanya. Yaani anacheza tu. Kikifyatuka, shetani analo.
Amen.
Shetani analo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na shetani anatumia pale pale penye kale kadogo kale. Nyumbani kwangu mpaka hivi ninavyokuja huku ndio kitu kinachoendelea. Kuna kufuli moja wanafungia mlango wa nje. Yaani mimi ikifika labda nimechelewa nilikotoka, sasa ndo naingia nifunge ule mlango, ile kufuli inanizingua sana. Yaani unafunga alifiki mwisho, kwa hiyo alifungi. Siku moja nimegombana nao, kwa jamani, kufuli ile alifungi, akasema tuachie. Nikawaachia. Na tu mke wangu ameenda pale kacha kacha. Anarudi na funguo ndani. Lakini mimi nimehangaika pale. Unajua nilichokuwa nawaza mimi ni kutoa kufuli lile niweke kufuli lingine. Sasa mke wangu akaniambia, wewe unapoingiza hii kufuli na sisi linatusumbua hivyo hivyo tukiweka ufunguo kama ulivyoweka. Unajua ufunguo ili ufungue una staili ya kuingiza. Kama ulitakiwa uzamishe kabisa, wewe haukuzamisha, meno kule ndani yanaanza kupishana. Sasa yani kufuli nahisi sio funguo yake. Lakini kama unatakiwa uzamishe yale meno, kila kitu kinagusana mahali pake, ukizungusha tu kinazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani anachotufanya anatuchezea padogo. Safari hii wiki mbili zimepita. Yaani karibu mwezi mmoja na nusu nilikuwa na ruti ya kuja huku na kurudi Mbeya na kuja huku na sasa wiki mbili zimepita hapa katikati. Nilitoka huku Dar es Salaam saa 11 jioni nikitarajia Mbeya nitaingia saa 2, alafu nimewaandaa na vijana naunga kwenda kazini. Unajua kulitupambazukia Kitonga. Yaani saa 12 hii tuko Kitonga. Ona ujinga uliotutokea. Tumefika Kitonga saa 6 usiku. Tumekuta foleni ya magari. Mimi sasa nikawa nawaza. Nikamwambia mimi ningekuwa ndiye mtoa leseni, madereva wote waliopaki magari hapa wote ningewafutia leseni zao. Wakasema kwani? Nikasema yani tunalala hapa kwa uzembe. Ona dereva wa kwetu alikokuja kupaki amepaki upande wa kupishana naye. Yaani kwenye ule msururu kila mtu anaangalia kanafasi kako wapi. Ni kanafasi ambako kangeliruhusu gari la kule liendelee kushuka. Na yeye ameenda kama amebana. Kwa hiyo wa kushuka ashuki, wa kupanda hapandi. Ni usiku. Mnauliza, wanakwambia gari limeharibika kule, gari limeharibika huko. Akasema huo sio kweli. Mimi ni dereva. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sisi tumetembea tumefika hapa na magari ya kutoka kule yametembea yamefika hapa, tafsiri yake kunapitika. Huko tulikotoka kunapitika, waliko yalikotokea kunapitika. Ila kuna uzembe fulani. Mmoja kwenye gari akasema, huyu naona amekosa tu mtu wa kuongea naye, jamaa ngoja tulale. Ile asubuhi ile mimi nikatoka sasa kumepambazuka, nikatoka na kaka mmoja akanifuata, tukatoka tukakuta kuna mahali fulani kamekaa kagari kadogo utu RAV4. Kiasi kwamba ile RAV4 ingesogea tu kidogo hivi na gari semi iliyoko nyuma ingesogea, nafasi kule nyuma kule ingepatikana. Sasa tukamwendea yule wa RAV4, tukamkuta mke yuko kule ndani. Tunaomba hii gari sogea hapa. Akasema mume wangu hayupo, mpigie simu, mtandao haukamati Kitonga. Yule dada akasema kwani kuna nini? Hii gari yako ikisogea hapa, wa nyuma akisogea nyuma yako tunatoka. Yule dada akachomoka kwenye gari, kakimbia kamfuata mume wake. Bwana, gari letu ndio limeleta kikwazo. Mume na kitambi anakimbia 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 anakimbia. Kaingia kwenye gari. Nilipeleka wapi? Peleka huko. Akaleta sha. Yule wa petro wa tenki naye akaja hapa katikati. Kwenye kinafasi cha gari kule ambalo limeharibika pakawa wazi. Gari za upande wetu zikaanza kupandisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepanda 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 na wakushuka kaanza kushuka. Maana wa kwetu walioforce njia Ndio waliowaziba wa juu. Na wa juu walioforce njia wametuziba tuliotokea chini. Lakini mambo yalipokalishwa sawa tukajikuta tunaendelea. Nikauliza swali. Ninyi mliosema nimekosa mtu wa kuongea naye, kilichotutoa pale mnakifahamu? Wakasema hatuelewi. Nikamwambia kaka yule sasa tuelewe, hebu asimulie. Kulikuwa na gari fulani kamekaa katikati hapa, kaliposogea ndio sasa sikiliza upendo. Yaani nikajifunza kitu kwamba nikiongea Kiruga hapa nikangekolea, lakini nikaacha kwa sababu wengi hamtanielewa. Unajua iko hivi. Halmashauri, ukisikia halmashauri labda ya wilaya fulani, sawa jamani? Kule halmashauri kuna mkurugenzi, kuna afisa utumishi, kuna madereva, kuna walinzi, kuna mwingine wa maua, sawa jamani? Sasa ukikuta halmashauri inakwenda vizuri, maana yake kila mtu anapotoka nyumbani kwake anakwenda kwenye nafasi yake. Mkurugenzi kwenye nafasi yake, afisa utumishi kwenye nafasi yake, dereva kwenye nafasi yake, wa kufungua mageti kwenye nafasi yake, ukute yule mkata maua amekaa kwenye kiti cha mkurugenzi. Hata Kiingereza hajui. Kuna mikataba pale anatakiwa kusaini na kuweka muhuri. Ndicho kinachotuvuruga. Yaani kuna namna fulani ambapo kuna mambo hayajakaa mahali pake. Natamani Roho Mtakatifu auseti ubongo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Auseti ufahamu wako ukae vizuri. Ukitazama uone ulikotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichezewe hapa katikati, kuna mambo yamekwama, shetani hayupo wala Mungu hayupo. Yaani kwa mfano sisi pale tulipokuwa tumekwama, ajali sio tatizo, trafiki sio tatizo, tatizo ni waendesha magari wana akili changa. Lakini pale walitakiwa kwamba wewe unajua kabisa kwamba hapa pameziba na wewe unakuja kuziba. Unataka tufanye nini? Nilichomsikitikia kaka mmoja akasema, mnashangaa ninyi ambao mmepata shida ya saa 6, saa 12, sisi wenzenu toka saa 5. Sasa tunauliza nyinyi kilichokuwa kinawakwamisha nini? Hata hizi vurugu. Unatoka sukuma sukuma sukuma, yanaondoka kidogo, mnasogea sogea, anatokea mjinga mwingine. Padogo sana palitulaza. Nikakuta mipango ya kazi imekufa. Mahesabu ya hela sijapata. Lakini kilichotulaza kitu kidogo sana. Usifikiri kitakachokulaza, kitakachokukwamisha ni kitu kikubwa. Kuna watu tutafika mbinguni tumetoa ndimi ndefu utafikiri mbwa wa kuwinda. Tumechoka. Alafu unaambiwa hebu geuka duniani. Unageuka, ulichoshwa na nini? Mungu, uchumi ulikuwa mgumu. Kila mwaka nilikuwa napanga, wananirushia vyombo nje, wananirushia vyombo nje, wananirushia. Nilichoka Mungu. Akasema, unajua wewe ndio ulitakiwa wapangishe wale. Wewe ndio ulitakiwa uwe na ghorofa ile, ulitakiwa utembelee gari lile. Mimi wewe mwenyewe ulipokuwa unachemka hapo, kuna kaeneo kadogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ukitaka kunielewa ninachosema, waombaji wengi wengi wasioomba kwa maarifa ndio ambao wanaburuzwa sana. Naomba nitaka nirudie. Yaani unaweza kukuta kwamba mtu anaomba, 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 lakini ukiacheki maisha yake unakuta shati shingoni halina kora, yaani imenyonyoka hapa, imenyonyoka hapa, imebaki kinguo cha nje. Ukimwangalia unakuta kama ni yebo yebo, amevaa za kulinganisha, nyingine ya blue, nyingine nyekundu, lakini ndio muombaji. Ukifuatilia ndio amelala njaa nyumbani. Ukifuatilia ndiye ambaye watoto hawasomi hata kusoma. Yaani ukiangalia, yaani ukilinganisha uombaji na matokeo ya kwenye maisha yako unakuta vinapishana. Sikiliza, Mungu mbinguni yupo na Mungu hajaenda likizo, ila kuna kamchezo kadogo kanakotuvuruga ambapo natamani mtumishi wa Mungu kasikuvuruge. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila kitu ukione kiko sawa. Yaani kama vile leo ambavyo hauwezi ukakosea kwenye nyumba yako, Tukitawanyika hapa, kila mtu anavyoongoza kwenye nyumba yake, ndivyo uongoze kwenye mambo yako vile vile. Wapendwa, iko hivi, tunatakiwa tufike mahali fulani akili zetu zifunguke. Rangi nyeupe iwe nyeupe, nyeusi tuseme nyeusi, tusifanane na yule mtu anamuuliza, unaona, anasema naona watu kama miti. Anaulizwa mbele ya Yesu. Fikiria Yesu asingemuuliza swali, angeondoka anaona watu kama miti. Yesu akasema maadamu uko kwenye himaya yangu huondoki ukiona watu kama miti. Lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananyanyuka akasema hakuna, haunyanyuki, piga magoti tena. Nikapiga magoti, kalibandika mikono. Sasa unaona? Naona wazi wazi. Hiyo ndio nilikuwa naitaka. Natamani kwenye semina hii tuone wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone wazi wazi. Yaani kwenye biashara yako usione mang'amungamu, kwenye elimu yako usione mang'amungamu, kwenye ndoa yako usione mang'amungamu. Yaani ona kilicho wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna vitu vingine hujawahi kuona watu anakwambia. Mimi siku moja nilikuwa narudi Mbeya, nilipanda kwenye IT moja hivi. Tumekwenda, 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 tumekwenda. Tulipofika Ifunda nikamuuliza dereva, akasema bila shaka umeokoka? Akasema sana. Akasema kwa nini umeniuliza sasa? Nimeona toka tulikotoka wewe nyimbo zako ni za kumtukuza Mungu. Aisi namshukuru Mungu aliyeniokoa. Kwa hiyo akatoka pale sasa anaongea habari za kuokoka, kuokoka. Tulipofika Mafinga sasa kaanza kueleza wokovu wake, sasa nikaanza kuona madoa doa ndani. Akasema hivi nilivyo hivi, nina miaka 5 siongei na mama. Kwa nini? Mama mchawi. Sitaki hata kwenda nyumbani. Hey, hii ngoma hii. Hii nyingine sasa. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna namna fulani mtu alivyo, lakini unapomtarajia unakuta sivyo anavyotakiwa kuwa. Nikamwambia sasa kwa nini hauongei na mama yako? Akasema nimekwambia mama mchawi. Nimewahi kuota mimi mwenyewe, sijui nini na nini, mama ananifanyia ni haya na haya na haya. Lakini ukianza kufuatilia unagundua huyu kweli ya Kristo haijui vizuri. Huyu kweli ya Kristo haijui vizuri. Yesu anasema hivi, tabibu hahitaji wenye afya, anahitaji wagonjwa. Kwa ajili ya wadhaifu nalikuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Bwana alichokuwa anatakiwa ni kujipiga furu ya Kristo, alafu anakwenda mbele za mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mama kweli ana mazagazaga, yale mazagazaga ndiyo ya salimu amri kwa Yesu aliyeko ndani. Kitendo cha wewe kutokwenda nyumbani kwa mama yako, wewe umesarenda. Una Mungu mdogo kuliko Mungu wa mama yako, ndio tafsiri yake. Lakini kama unaye Mungu kweli kweli, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo pa kuchukulia credit. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda pale nyumbani, haukupanga kulala, unalala. Maana unajua kabisa iko hivyo wapendwa. Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Wakolosai 3 anasema maana uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Hey, sasa wewe unayemuogopa mchawi umechomoka. Kule uliko umefichwa kule umetoka. Unazagaa mitaani. Wewe ungekuwa senene umetoka kwenye chupa. Si wanataka senene wanaweka kwenye chupa. Sasa senene akiwa kwenye chupa, jogoo akija anaweza kaidondoa senene. Sasa kama wewe umeanza kuogopa, umechomoka. Uhai wewe tumefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Huyu atakukuta saa ngapi? Yaani pale kama kweli mama yako ni mchawi, ndio pa kuhalisha, hapo ndipo pa kwenda kulazwa, hapo ndipo pa kuokoka. Nini umekwenda wewe uliye na Kristo? Mimi hakuna kitu nachokidharau kama wachawi. Yaani nimewadharau kuliko karatasi la kuchambia. Kwa hiyo mimi mtu akitokea kanisani yetu anasema huyu ni mchawi. Yaani kwangu ndio unaonekana kama kile kidekio. Yaani hanichanganyi. Kwa nini? Niliyembeba ni mkuu kuliko vile anavyovitumainia. Biblia inasema wao wanataja farasi na magari, sisi tunataja jina la Bwana wa majeshi. Matokeo ya kutaja magari na farasi ni kuinama na kuanguka, lakini matokeo ya kutaja jina la Bwana Tunatakiwa tufike mahali fulani tuibebe kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuibebe kweli, ile kweli iutokeze utukufu wa Mungu. Mimi nimewahi kukutana na matukio fulani ambayo nikiangalia haraka haraka hayanipi mashaka. Siku moja nimeenda kuendesha semina kijijini kwetu. Ile semina nikatangaza watu wote mnatakiwa kuja, wakawaambieni watu wote wameokoka, kawalete. Katika taarifa zile ikamfikia na mama yangu. Mama yangu alikuwa asali. Akaja. Sasa ile wanaimba wimbo wa kukaribisha mhubiri, ile imeinama hivi. Kuinuka nakuta sura ya mama yangu yuko kwenye semina. Nilikwenda, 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 nilikwenda. Alafu nilikuwa naenda na kurudi. Kwa hiyo nilikuwa naenda na baisikeli mbali, ila maisha na yenyewe zamani ikawa ya hatari naye. Unajua ukihubiri saa nzima mwili unakuwa umechoka. Alafu ndo unajiandaa kukanyaga tena baisikeli. Kwa hiyo tumeomba, tumeomba, tumeomba pale, wanaendelea kumshukuru Mungu, nikaamua kutoka niwahi kwenda na baisikeli maana nakorudi mbali. Ila natoka, mama yangu akatoka naye. Akaniita, nilipomgeukia. Ila nataka kumsalimia mkono nikakuta anakataa. Namsogelea anakataa. Akasema kesho utakuja? Akasema ndio. Naomba tuongee kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilijua kitu gani kinachomchanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua utukufu wa Mungu ukimfunika mtu. Mtumishi wa Mungu, sisi ni hatari sana. Tunakuwa sio wa hatari kwa sababu tunajidharau, lakini sisi ni wa hatari. Siku nyingine nimeenda kusalimia wazazi nyumbani, nikakuta mama yangu, kwa sababu alikuwa hasali, ameenda kwa mganga wa kienyeji na mdogo wangu. Sasa mimi nilikuwa sina mpango tena wa kurudi siku za karibuni kule nyumbani, nikaamua kumfuata kwa mganga wa kienyeji huko huko. Sasa ninapokwenda kwa mganga kule, mganga kaanza kuwaambia wagonjwa wake akiwemo na mama yangu, akasema kuna mtu anaingia kwenye mji huu wangu anagombana na dawa zangu. Kwa akachukua kile kama mkia wa ng'ombe anafanya hivi. Yaani anafukuza yule anayekuja anayegombana na madawa yake, anayegombana na madawa yake. Kwa hiyo akina mama wote wanashangaa huyo ni mtu wa namna gani? Mimi najitembea wala sielewi chochote, kumbe Yesu na shetani wamezipanga huko. Na mimi ameniambia vita sio ya kwangu. Kwa hiyo hainihusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni kuangalia tu kaleti zao, tikitaka zao, lakini vita havinihusu. Amesema nyamaza. Najitembelea nilipofika, kwa sababu yule mzee mganga alikuwa anafahamu enzi za huko nyuma tulikuwa tumekuwa tunatibiwa kwake. Sasa nilipotokea, yani nyumba zake amezipanga zimekaa kama u. Kwa hiyo nikatokea hapa katikati hapa. Nyumba nayo agulia iko kama kule. Nilipotokea katikati hapa, kwa hiyo nyumba zingine ziko kule, zingine ziko huku kasoro huku barabara ndio hakuna nyumba. Akawaambia mtu mwenyewe huyo anayegombana na dawa zangu. Ila nawataja nikakuta mlangoni kwa mganga vichwa nashindwa hata kuona mlango. Wanagombana kumwangalia mganga anayegombana na dawa za mganga. Mimi najitembelea sina habari. Nasogea mama kuangalia sura ya mtoto wake. Ndio anagombana dawa za mganga. Sasa yeye nimezaa mchawi. Nikafika mule mimi salimia mama, mdogo wangu na wagonjwa wengine na mganga. Nilipofika kumshika mkono mganga akaniambia Mungu liye naye usimwache. Unajua sikuelewa. Nikajua mama amemsimulia kwamba mtoto ameokoka ndio maana mganga. Lakini kumbe amekwenda zaidi ya hapo mganga. Ila nimekaa kama dakika chache hivi nikamwambia mama, sina muda wa kukaa kwa sababu nimekosa kule nyumbani, nikaja kukusalimia huku naondoka. Sitarajii kurudi siku za karibuni, naenda kwenye shughuli zangu huko. Anaenda. Basi nikaondoka, akakaa sijui nusu saa sijui dakika ngapi huko nyuma, kaaga kwa mganga wa kienyeji. Anakuja sasa, kwa sababu mimi niko free, sijabeba kitu, yeye amebeba mdogo wangu. Mwendo wangu kawa na nguvu kuliko wa kwake. Nikatangulia kufika nyumbani. Nakuta baada ya dakika kadhaa mama amekuja ameloa jasho. Tunamsalimia hata ajibu. Anahema, njoo kaka, njoo. Anahema. Sasa ile anahema nikakuta ananichukua mkono, ananivutia nje. Tukatoka naye nje. Mwanangu, kweli mimi ndo nimekuzaa? Nikasema ndio. Lakini sikukupa chochote toka nazaliwa. Niambie, uganga uchawi umeutoa wapi?
Nini? Sasa uchawi unatoa wapi? Sasa mimi sio mchawi. Wewe ni mchawi. Nikamwambia mama, maana yako nini? Akasema ulikuwa unagombana na dawa za mganga. Ha? Ni kweli? Akanielewa. Unajua nikashangilia, nikaruka. Yaani imani ikaongezeka. Ha? Ule mkono mganga aliyosema ni Mungu nisimwache, kumbe aliona machachari ya Yesu niliye naye. Kuna vindunguli vyake vime expire. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu hatari.
Amen.
Kama tu Yusufu kukaa kwenye mji wa Potifa, kuna mambo yalibadilika. Kama tu Yakobo kukaa kwenye mji wa Labani, kuna mambo yalibadilika. Mambo yanabadilika ya mtu mwingine, sembuse ya kwako mwenyewe.
Amen.
Ya kwako mwenyewe ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unatakiwa kuitamkia familia yako kwamba hata kama mume wangu hajaokoka, kitendo tu cha kwamba nimeokoka mimi, mambo lazima yabadilike kwa watoto wangu, mambo lazima yabadilike kwa mume wangu, mambo lazima yabadilike kwenye uchumi wangu.
Amen.
Sasa tatizo la wapendwa, utasikia hivi, mimi niliokoka, kipi kitangulia kati ya kuokoka na kuolewa? Nitangulia kuolewa. Hakuwa wa mpango wa Mungu. Namwacha. Namwacha. Wewe umejengwa. Wewe umejengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Umemwacha huyo kwa sababu uliolewa kabla ya mpango wa Mungu sawa? Watoto uliozaa kabla ya kuokoka. Utuambie nao unafanyaje nao? Unawameza? Acha ujinga. Acha ujinga, lazima tuokoke kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuokoke kweli kweli. Na neno la Kristo ndio itakalotuweka kweli huru kweli kweli. Haleluya. Sikiliza mpendwa, haachwi baba, haachwi mama, haachwi shangazi, haachwi binamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza wapendwa, Musa alipoamua kutoka Misri akasema hatuachi hata ukwato. Sikiliza, wewe umeokoka, wewe umeokoka. Kwenye akili yako isemeshe, haachwi mtu. Aliyekwenda kwa mganga wa kienyeji uganga utapikwe aende mbinguni. Aliyekwenda kufanya uzinzi, uzinzi utoke aende mbinguni. Asazwi mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mambo yetu tuyatazame kutokea moyo wa Kristo.
Amen.
Nina kondoo wengine sio wa zizi hili, lakini imenipasa niwalete. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hii ndio kauli mbiu unayotakiwa kutoka nayo kwamba kumbe kwenye familia yetu kuna mtu fulani ambaye tulikuwa tunamtenga kwa sababu ameshindikana juu ya uchawi. Ni kondoo wa Kristo, hayuko kwenye zizi la Kristo. Anakula kwenye mazizi ya washirikina, anakula kwenye mazizi ya waganga wa kienyeji, kwenye mafumu kule. Lazima aje kwenye zizi la Kristo, na mimi ndiye buldoza wa kumkokota mpaka aje kwenye zizi la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani sio tu kuomba kutokea moyo wa Kristo, hata kutumika. Tutumike kutokea moyo wa Kristo. Tufundishe watu kutokea moyo wa Kristo.
Amen.
Tuhubiri watu kutokea moyo wa Kristo. Unajua ukihubiri watu kutokea moyo wa Kristo, utawajali kwanza watu waupate uzima wa milele kuliko kujijali wewe uwe tajiri. Kipaumbele kitakuwa roho za watu zimrudie Mungu. Sio nichume kitu kwa hawa watu, kwa hawa watu. Wavutwe waje kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema ukinitumikia Baba atakuheshimu. Kwa hiyo wewe lenga heshima ya Baba, alafu yeye anapokuja anakuheshimu mazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani upande wa uchumi anakuheshimu, upande wa afya anakuheshimu, upande wa ndoa anakuheshimu, upande wa uzao anakuheshimu, mpaka kwenye upande wa jamii anakuheshimu. Lakini unakuta leo hii vituko vimekuwa vingi, mtu miujiza imekuwa mikubwa, ndoa imekuwa shagala bagala, utumishi mkubwa, mahusiano yake na ndugu zake yako vurugu vurugu. Mpaka kujiuliza, anayefanya upande huu uwe mkubwa huu uharibike nani? Biblia inasema Yesu alikuwa akimpendezesha Mungu na wanadamu. Samueli alikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu. Utumishi wangu lazima unapochanua, unapokuwa, nimpendezeze Mungu na wanadamu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe pamoja, Baba na wewe, kweli pamoja, mimi na wewe, katika safari yangu unatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja Baba na wewe, kweli pamoja Yesu na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safari mbele nichukue mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja, Yesu na wewe, kweli pamoja Baba na wewe, kweli mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru jioni ya leo. Ni siku yetu ya kwanza ya semina ambayo ni malimbuko kwako, mfalme wa mbingu na nchi. Sifa, heshima na utukufu vikurudie, mfalme wa mbingu na nchi, ulivyoifadhili huduma ya jioni ya leo, ulivyoenea wewe mfalme wa mbingu na nchi bila kupwaya eneo lolote. Libarikiwe jina lako, mfalme wa wafalme, kunifumbua kinywa mtumishi wako, kunipa semi e Mungu, na kuinena siri ya injili kwa ujasiri. Sante mfalme wa wafalme, kuijalia mioyo ya wasikilizaji e Bwana kupata kile ambacho mbingu zilikusudia wakipate. Naliadhimisha jina lako, nalitukuza jina lako, kwamba neno lako e Bwana ni mbegu, mfalme wa mbingu na nchi, isiyoharibika e Bwana, imepandwa jioni ya leo katikati ya pando ambalo Bwana yameendelea kupandwa ndani ya watakatifu wako tangu hapo e Bwana wa majeshi, na haitakufa. Iko saa ya mvua e Bwana wa majeshi inaponyesha chini ya nguvu za Roho Mtakatifu, kunatokea kuchipuka, kunatokea kuinuka e Bwana. Ndio uliyesema neno langu halitanirudia bure. Umeliachilia jioni ya leo neno lako e Bwana wa mbingu na nchi, umeliachilia jioni ya leo neno lako e Mungu wa mbingu na nchi, juu ya kuomba kwa kusudi la kwako, mfalme wa mbingu na nchi. Tuone mahali tulipokuwa tunachemka, tunapohitaji kuomba mbele zako. Tuone Mungu wa mbingu na nchi ni wapi tulikuwa hatukai vizuri katika kuomba e Bwana mfalme wa wafalme. Tushepu leo, tushepu jioni ya leo, maana maandiko yanatuambia ya kwamba Baba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ninauliza e Bwana, utakaso wa kweli yako kwenye fahamu zetu, utakaso wa kweli yako kwenye imani zetu. Tutakase Bwana, tutakase Jehova, takasa ibada zetu za kuomba, takasa mifungo yetu, takasa Bwana, takasa utumishi wetu, tutakase kwa jina la Yesu aliye hai. Namna yoyote ambayo Ibilisi alituvuruga, namna yoyote ambayo Ibilisi Kutukwamisha. Yako mambo ambayo Bwana wa majeshi yalitakiwa yatokee makubwa, kama Hajiri aliona kisima cha maji mahali alipokuwa amejikatia tamaa. Baba, jioni ya leo mtumishi wako uliyenipambania mpaka nimefika mahali hapa Bwana, ziko sekeseke nyingi ambazo adui alikuwa anajaribu kuinua kunikwamisha, lakini kwa kuwa mradi wa utumishi unagharamiwa na wewe mwenyewe, unasimamiwa na wewe mwenyewe, umepangwa kila vikwazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ila tu kwamba Bwana tumefika mahali hapa, mfalme wa wafalme, ni ushindi tosha, ni ushindi tosha, ni ushindi tosha. Ninaachilia huo ushindi juu ya afya yaliyeko mahali hapa, ninaachilia huo ushindi e Bwana ndani ya imani yaliyeko mahali hapa Bwana, naachilia ushindi, naachilia ushindi. Kama kushindwa kokote kuliko kwa kumemgubika mtumishi wako ni kukosa tafsiri njema juu ya neno lako, ushindi wa neema yako ulioachilia leo Bwana, ukamchomoe, ukamchomoe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ndoa yake ilikuwa inalega lega, kwa sasa shetani amemnasa padogo. Jehova, nuru ya neno lako Bwana itie uzima, ndoa yake isilegelege tena, uchumi wake usilegelege tena, afya yake isilegelege tena, mahusiano yake na wanaomuhusu yasibauke, yasilegelege tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine wamewaita ni watumishi e Bwana, kwa sababu wanakumbana na mambo mabaya kwenye maisha yao, wametafsiri ndivyo sivyo. Kweli yako, kweli yako, kweli yako na iachilia, ikatakase Bwana, ikatakase fikra, ikatakase maamuzi, tukarudi e Bwana mahali petu pa utumishi. Zile silaha tulizotua chini Baba, tukazichukue kwa mara nyingine tena, tuingie ulingoni, maana safari yetu bado ikari ni ndefu, bado ikari ni ndefu. Shetani mraniwa, shetani adui wa haki, sikia na kupasha raifu na kuambia mchana kweupe, tumeamua kuwemo, tumeamua kuingia uwanjani, tumeamua kuingia uwanjani, maana tuna Baba ambaye ameifundisha mikono yetu vita. Hautatushinda, hautatushinda kwenye kona ya maombi, hautatushinda kwenye kona ya utumishi, hautatushinda kwenye kona ya afya, kwenye kona ya ndoa, kwenye kona ya biashara, hautatushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana Kristo alisema, ninayo mengi ya kusema, lakini sitayasema, maana mkuu wa ulimwengu yuaja, lakini hana kitu. Ni neno letu kwako shetani, huna kitu. Kitisho ulichotisha juu ya afya, huna kitu. Kitisho ulichotisha juu ya ndoa, huna kitu. Kitisho ulichotisha juu ya huduma zetu, huna kitu. Kama ilivyo mbali magharibi na mashariki, ndivyo na kuachanisha na kukutenga na kukutenga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu wa Nazareti, kila aliyetengwa mbali na shetani awe kao lako jioni ya leo, iwe nyumba yako, iwe hekalu lako. Mfalme wa mbinguni ajapotingwa na shughuli za jikoni, ajapotingwa na shughuli za ofisini, Jehova jipatie nafasi. Wewe una uwezo wa kupata nafasi hata mtu akiwa amelala usingizi. Wewe una nafasi ya kupata nafasi ndani ya mtu, hata kama anaendesha, hata kama yuko katikati ya watu. Ndio maana ulipata nafasi ndani ya Sauli akiwa katikati ya wenzake wameshika barua ya kwenda kukamata watakatifu. Ulipata nafasi mwanaume, ukasema Sauli, Sauli, bwana waniuzi. Wengine walikuwa hawasikii, lakini Sauli akapata nafasi ya kukusikiliza. I am living God, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, naomba neema yako, jipatie nafasi, jipatie nafasi tutakayopitia kwenye biashara zetu jioni ya leo. E Bwana wa mbinguni, ikapita nguvu ya Roho Mtakatifu, tukacheue kweli yako, tukaitafakari kweli yako. Tumekuwa tunatafakari madeni, tukaitafakari kweli yako. Tumekuwa tunatafakari uchawi na uganga, tukatafakari kweli yako. Tumekuwa tunatafakari kushindwa, tukatafakari kushinda. Yes, ndio. Ndio, ndio, huna nafasi tena, huna chako, toka kwa jina la Yesu kabisa. Pokea sifa na utukufu Mungu kutuwashia moto siku yetu ya kwanza ya semina. Asante kwa kuwa moto utaendelea kwa Bwana wa mbinguni kuwaka, e Bwana, kukolea mfalme wa wafalme. Si tu mwisho wa semina, lakini mwisho wa huduma ya mahali hapa Yesu. Ninamaanisha mpaka unarudi, moto uliowashwa hautazimwa, Kerebosanda riamandarabo rapakasataraba.